Jioni njema mtazamaji, ni tumaini langu kwamba umekuwa na siku njema. Karibu sana kwenye KIOO cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Natumai kwamba umekuwa ukiendelea vyema tangu wakati wa mwisho tulipokutana. Leo basi tunataka kuangazia mada ambayo inatuhusu sote, inatugusa kwa njia moja au nyingine, ambapo katika hotuba yake wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza mikakati 13 ya kuwasitiri Wakenya kutokana na ugumu wa maisha ambao umeletwa na athari za janga la korona. Mojawapo ya mikakati hiyo ni kuwezesha wanaohitaji mikopo kuipata kwa urahisi, hasa walioorodheshwa na mamlaka ya kudhibiti mikopo, yani CRB. Rais aliamuru kuwa wafanyabiashara wadogo wanaochukua mkopo wa chini ya shilingi milioni 5 wasiorodheshwe katika mamlaka ya CRB katika muda wa mwaka mmoja, yani hadi Septemba mwaka 2022. Wafanyabiashara wadogo walio na mikopo ya chini ya shilingi milioni 5 ambao wameorodheshwa tangu Oktoba mwaka 2020 hadi sasa wasinyimwa mikopo kwa muda wa miezi 12 ijayo. Rais vilevile aliamuru Wizara ya Fedha kupitia mashauriano na wadau husika kulegeza kikwazo cha kipimo cha fedha ambazo mtu anaweza kuweka au kutoa kupitia benki. Ilivyo sasa, mtu hawezi kuweka au kutoa shilingi milioni 1 kwa wakati mmoja. Je, mikakati hii italeta afueni au itazidisha kiu ya kuchukua mikopo bila kipimo? Kujadili hili mtazamaji kwa mapana hata zaidi, leo studioni tuko naye Jude Njomo ambaye ni mbunge wa Kiambu. Aliwasilisha bungeni mswada wa kudhibiti kiwango cha riba katika benki mwaka 2016. Pia tuko naye Ndoho Wohoro ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa deni la taifa, ambaye pia kwa sasa ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Sandbox Capital. Na vile vile tuko naye Victor Otieno ambaye ni mwanauchumi na mshauri wa biashara ndogo ndogo. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Unaona vile nimekuwa na tatizo kutamka jina lako.
Naona kutamka jina ni shida.
Ndoho Wohoro. Wohoro, na historia fupi kuhusu jamii ya Wagikuyu.
Wohoro Ndoho.
Najua Wohoro ni mtu ambaye ana neno, sio?
Aya, mwenye habari mingi ndio. Maneno mingi.
Na Ndoho ni ile, kwa hivyo umetuletea mkoba wenye mambo, si ndio?
Kize.
Kama ulishauri serikali, sisi pia tunataka utushauri kuhusu madeni, sio?
Sawa.
Na vile vile tutakuwa na mwanahabari wetu Kimani Githuku, atakuwa akitangamana na wakazi wa Imara Daima, atueleze wanasemaje kuhusu kuondolewa katika CRB kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Atajaribu basi.
Na vile vile tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani ni kwa nini Wakenya wengi hutegemea mikopo? Wewe binafsi unadhani ni kwa nini Wakenya wengi hutegemea mikopo? Wewe ukiwemo, mimi nikiwemo. Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 22155 bila malipo yoyote, kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag KIOO cha Hoja. Vile vile Moige William atakuwa akiungana nasi kutoka kaunti ya Embu. Lakini kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia kauli ya rais kuhusu swala hili.
Interventions that we are making to give micro, small and medium enterprises reprieve, I further order the National Treasury, in consultation with stakeholders, to secure the following additional measures to provide further space for recovery of micro, small and medium enterprises. That the relevant authorities will, for loans less than 5 million, effect a moratorium of listings in CRBs for a period of 12 months to the end of September 2022. And further, borrowers with loans below 5 million, 5 million and below, listed on the CRB from October 2020 to date, will not have that listing incorporated in their credit reports for the next 12 months ending September 2022. In addition to foregoing measures and to accelerate our economic recovery, I also urge all banks and financial institutions to accommodate customers who seek to restructure their banking facilities.
Bila shaka ndio kauli ambayo tunaijadili hii leo. Tuko na wataalamu hapa studioni, tunataka kujua mbona tumekuwa ni wenye kuchukua mikopo, na je, kauli hii ambayo ameitoa rais itakuwa ni yenye kuleta afueni au itatusababishia Itatuchimbia kaburi sisi wenyewe. Tutakuwa tukijadili mengi na kuelekezwa na wageni tulionao, lakini namuona Kimani anatangamana na wakazi wa Imara Daima. Kimani, wao wanasemaje kuhusu kauli hii ambayo ilitolewa na rais kuhusiana na kutoorodheshwa katika CRB?
Naam, shukran sana. Wengi wao hapa wanadhihirisha kwamba wana furaha kweli, manake wengi waliweza kuathirika na janga la COVID katika biashara zao, na hivyo basi wakalazimika kujitosa kwenye kuchukua mikopo na biashara zao zikakuwa hawawezi kuzikimu bila kuwa na mikopo. Wacha tusikie maoni yao kutoka kwao wenyewe, watueleze kulingana wao hali ni vipi. Tueleze jina lako na je, ulipata ripoti ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana na maoni yako ni ipi kulingana na kuondolewa kwa Wakenya kwenye CRB?
Mi naitwa Kevin na venye nilisikia, okay, nilikuwa busy. Mimi ni photographer, mi ni salonist, niko na salon hapa Muimara Estate, na it happened kwamba wakati rais alikuwa anatoa hiyo hotuba nilikuwa na wateja, so like singeweza kufuatilia, but sasa sahii asubuhi wakati nilikuwa nafungua, nilikuwa na go through social media, then nikasoma. Haya, nilifurahia because mi mwenyewe nilikuwa a victim. I think nimekuwa CRB na branch ni I think kuna time yenye nilichukua loan. Since I'm a photographer nilikuwa nahitaji some equipment kama softbox, nikaset nayo studio, then maisha ikaenda ngumu. COVID venye ilikuja, biashara ikaenda chini, biashara ikaenda down haki, so mpaka to an extent kwamba singeweza lipa, nikawekwa CRB, so I couldn't yani transact anything concerning maybe mambo ya kukopa. Alafu pia kuna ingine deni ingine pia ilinishtua, though sasa sikuwa najua nitajitoa aje, but I just had to look for a way na nikajitoa. Kuna time nilikuwa nime apply na UoN, University of Nairobi, nilikuwa nataka kuingia. That time nilikuwa very naive, so nikajaribu pia kuenda kwa HELB, kuitisha loan kama hiyo, nikajaza. Then unajua, so mi nilikuwa nangoja ni wanipatie ripoti, then wakaend up like hawako ni call back kuniambia kama loan wamepeleka shule ama nini, hiyo pesa wamepeleka shule ama. So later naona napigiwa simu na watu wakiniambia niko na deni. So nilikuwa nauliza ni deni gani, then naambiwa niko na watu wa HELB wameniweka kwa CRB eti nimeshindwa kulipa. Then I had to go back to the school, nikaenda kwa ofisi ya accounts tukasolve mpaka sasa wakarudisha hiyo pesa. Though, so nilikuwa niende nifuatilie nione kama wamesha niondoa kwa CRB, lakini sasa venye ilifika pia branch ikaingilia kati, so nikaona nione venye nitajiondoa kwa hii mess ya branch kwanza, ndio niende nifuatilie nione kama Nairobi University HELB pia wamenisha niondoa kwa CRB ama ni aje. But mimi yenyewe imenibamba kama mwanabiashara, at least inanipatia hope kama saizi nafaa kuexpand studio yangu, at least venye Prezo amefungua nchi, hatuna sasa story na curfew. Naona economy ita grow, na mimi kama mwanabiashara mdogo, kwa measure kama hii yenye president amechukua inanibamba, na akiweza pia fungua other means, sisi kama a younger generation tuweze kujitafutia lishe na tulishe familia zetu pia waishi fiti, inaweza kuwa poa sana.
Labda tueleze, unapanga kuchukua mkopo mwingine?
Yeah, definitely. Unajua hii maisha, mi na believe ukitaka kuenda next level, mkopo lazima pia ikue kwa mpango, because kuna zile vitu investment zingine unataka kumake zinahitaji pesa mingi, na hiyo pesa mingi uko na option moja, either usave mpaka ufikie level ya ku up game yako mpaka hapo, ama ukope. Na unapata the easiest way ama ile opportunity yenye mtu anafikirianga ya kwanza ni kukopa, of which inakuanga ni better because wakati umeshapanua biashara, so unakuwa hata level yako ya kulipa pia ina increase. So kukopa, I believe it's part of life na part of pia investment ama mambo ya financial growth. Kukopa pia lazima tu ikuwe ndani. Yes.
Labda tueleze ili tuweze kujikwamua kutoka kwa swala hili la mikopo kama Wakenya.
Wana tunafaa kufanya nini kulingana na wewe?
Mimi kwa maoni yangu, mkopo ukichukua ukuwe na plan fulani tu fiti, cause ukichukua mkopo kama unataka kununua kitu yenye ina depreciate, like kitu yenye haileti income, unaona hiyo ni sasa ni kama umenoa, cause mkopo unafaa uchukue ni wakati unataka kuweka kwa biashara iweze ikakuletea mapato zaidi yenye utajikimu nayo kama binadamu, alafu na pia uweze kupata ile pia ya kulipa back. So ukichukua mkopo eti unataka kujifurahisha nayo, hiyo unajua bado utadaiwa. Yule mwenye alikukopesha atataka pesa yake, na kama hiyo pesa yake huku umeweka izalishe, unajua utakuwa umenoa. Cause hata Bible inasema kwa wale wenye walipewa talanta, walienda wakapanda, wenye walitoa walileta mpaka na profits, wao ndio Mungu aliwaambia, ama the boss mwenye aliwaachia aliwacommend, aliwaambia mmefanya kazi nzuri, but yule mwenye aliweka tu haikuzalisha, unajua huyo ndio like alikuwa condemned. Yes.
Asante sana kwa mikopo yako na uendelee kuchukua mikopo, uendelee kufaidika katika biashara yako. Tupate maoni ya mwingine labda. Kuna mwingine hapa ambaye naona anafanya biashara hapa. Karibu sana kwenye KTN. Ujambo?
Sijambo.
Tueleze jina lako. Leo tutazungumzia swala la mikopo kwenye KTN. Tueleze, naona unafanya biashara hapa ya kuuza mboga, labda tueleze wewe ushachukua mkopo, na je, ulisikia vile Rais Kenyatta alisema jana kuhusiana na kutolewa kwa CRB na maoni yako ni yapi?
Yeah, alifanya vizuri. Okay, mi naitwa Dorothy na alifanya vizuri kutoa kama sisi wanamboga, unapata nilikuwa nimechukua ya KCB, niliwekwa CRB, Mshwari, Tala. Yeah.
Labda uchukua mkopo ya pesa kama ngapi katika biashara yako na huu inakusaidiaje ile mikopo?
Okay, hiyo mikopo inanisaidia na inanisaidia sana kibiashara, nikichukua hapa kuongeza stock, kunisaidia kulipa pia rent, kunisaidia pia school fees. Yes.
Labda ni mara ngapi hivi umeshindwa kulipa hii mikopo na kuliendaje, labda ilikuzuia kufanya ama kuchukua mkopo mwingine ama kuliendaje?
Okay, msimu kama huu wa corona unaweza pata kazi iko chini, kama mboga unapata kama mboga saa hii tunalalisha, unakuja unapata vitu mingi, as in hakuna clients, saa zingine wanakuja wanachukua, saa zingine yani iko na challenge sana.
Je, waona kama kuna siku itafika ambapo tutajikwamua kutokana na mikopo?
Yeah.
Hatua gani tunafaa kuchukua basi ili tuweze kujikwamua kwa mikopo? Kama unachukua hatua gani kuweza kujikwamua kutoka kwa mikopo?
Okay, kama hiyo imetolewa CRB inaweza tusaidia kuchukua loan kutoka kwa Tala, Mshwari, KCB. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako. Ni baadhi tu ya maoni ya wafanyabiashara katika eneo hili la Imara. Tupate mwingine mmoja ambaye anafanya biashara hapa, tueleze hali imekuwaje. Labda tueleze jina lako na unafanya biashara gani, labda mikopo. Ulisikia jana Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri ya kuondolewa kwenye orodha ya watu wenye madeni. Maoni yako ni gani?
Kwa majina ni Davis Ndegwa, Muimara. Hapa tuko na biashara ya butchery na kidogo kidogo online logistics. Well, kwanza ilikuwa habari njema sana kwa rais wetu kutoa hiyo maneno ya CRB. Sahii at least tunaweza jaribu tupate loans kutoka kwa benki bila stress, bila kuulizwa to provide previous madeni ama previous whatever we used to make us not get loans. At least now this is a good thing. We'll improve on business, we'll improve on everything. Even the timing was very perfect. So
Labda ushaichukua mkopo wewe, labda na umewezaje kulipa hiyo mikopo?
yeah, tushachukua mikopo, tumechukua mikopo hadi sasa tumeshindwa kulipa kabisa because vile tumeona economy inaenda sasa, wale hata tumechukulia mikopo wameshindwa kuturudishia na sisi tumeshindwa kurudishia benki. Sasa hapo ndio shida iko. Yes.
Shukran sana. Naam, ni baadhi tu ya maoni Zubeida unayapata. Kweli wengi wanasema ni afueni kwao kwa kuondolewa kwenye orodha ya madeni ama ya CRB na amri ya Rais Kenyatta mpaka mwaka ujao mwezi wa Septemba. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Kimani akitangamana na wakazi wa eneo la Imara Daima hapa jijini Nairobi. Tunakuuliza, unadhani ni kwa nini Wakenya wengi hutegemea mikopo? Na unadhani ni kwa nini Wakenya wengi hutegemea mikopo? Labda ndio hapo niwahusishe wageni wetu ambao tuko nao hapa studioni. Victor, unaposikiza kauli kutoka Imara Daima kisha uambatanishe na kauli ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta, haswa katika kauli yake Rais Kenyatta alimaanisha nini kuhusiana na wale walioorodheshwa katika CRB?
Kuorodheshwa katika CRB inamaanisha kuwa utakuwa na ugumu wa kupata loan ukienda kwa a different institution ya kutaka deni.
Yeah.
So ile afueni ile rais alikuwa anajaribu kupeana ilikuwa ni kuwa that ukienda kwa a different institution, ile listing ya CRB haitakuwa kizungumkuti kwako kwa kupata deni. But haimaanishi kuwa that sasa deni itakuwa bure. Namba moja ni kila mara unapochukua deni ni ile return on investment ya ile pesa unafaa kuicompare na riba ama interest na kumake sure that ile pesa utapata, ukipata hiyo pesa, ile biashara utapata itaweza kuzaa, kuwa na mazao ya kutosha kulipa ile deni na kujikimu kwa biashara. Makosa inakuwa mara nyingi ni kuwa ile biashara yenye unapata mwanabiashara ameingia haina ile sustainable return on investment, inamaanisha atakuwa kwa cycle ya deni kila siku, na hiyo ni changamoto.
Kwa hivyo vile ambavyo Victor anafafanua ni kwamba rais hajafutilia mbali mikopo.
La, hajafutilia.
Mikopo bado itakuwepo, ni kwamba tu kule kuorodheshwa hakutakuzuia kupata mikopo, sio?
Itakuwa kweli. Lakini kitu muhimu pia ni kukumbuka hivi, hata ikiwa wamesimamisha, kati ya mabenki wenyewe huongea, waona.
Naam.
Kwa hivyo sikusema, sikumaanisha kwa vile sasa umetolewa kwa CRB, benki kati zao ziongei na kuelewana kwamba jamaa fulani ana deni na huyu na mwingine. Kwa hivyo hata ukienda kuchukua deni kwingine, huenda hata wakifanya uamuzi waende wafanye utafiti, watakuwa na njia yao kusisitiza kwamba kama umechukua deni. Kwa hivyo hata ukichukua deni, kwa hivyo kuna janga mbili. Hiyo ni moja ti benki pia wanajua watu watafanya hivi.
Naam.
La pili, tayari hapo tulipo sasa kila nyumba, kila benki inajua wale wamechukua madeni yao na wale ambao hawajachukua. Kwa hivyo hata wenyewe watakuwa na uoga, wataogopa kupeana hizi madeni.
Wataogopa. Kwa hivyo hiyo amri ya rais haimzuii yeyote kukunyima loan, kwa sababu wakiangalia kwamba waone Zubeda ameorodheshwa, wana haki ya kuamua kama watakupea ama hawatakupea.
Ndio, na hata kati ya maloni zote wanapeana, ile ya kupeana kwa wanabiashara ni kidogo sana. Wengi wao kama benki, kwa vile hakukuwa na biashara, kwa hivyo hata faida ya kibiashara imezoroteka kabisa. Kwa hivyo hata mabenki sasa hii sana wanapendelea kutumia pesa zao kwa kununua vitu kama treasury bond, ambapo hakuna risk na hakuna mashida nyingi, wanalipa faida zao.
Naam.
Kwa hivyo uone ikaanza kuharibia nini wanabiashara ambao wako na halali, wana haja na pesa. Ndio.
Na mheshimiwa, wewe binafsi, kauli hiyo aliyoitoa rais, kwa wengi walidhania kwamba ni afueni, wameondolewa, madeni yao yameondolewa. Haswa kwa mtazamo wako, kauli hiyo iliyoeleweka jinsi ambavyo inastahili, na endapo ilieleweka au haikueleweka, ilikuwa na manufaa yoyote hasa kwa wafanyabiashara wadogo ambao ndio walilengwa katika kauli aliyoitoa rais?
Halo, sikusikii vizuri.
Naam, nauliza, kauli aliyoitoa rais unadhani ina manufaa yoyote, na alitoa kwa namna ambayo inayoeleweka na wananchi? Kwa sababu wengi unapowasikiza wanadhani ni madeni yao yamefutiliwa mbali, au wanasema kwamba wameondolewa kwa orodha ya CRB. Haswa kauli ya rais ilieleweka, na endapo haikueleweka au ilieleweka, ilikuwa na manufaa yoyote kwa wafanyabiashara wadogo?
Vile rais alisema ni kuwa wale watu ambao walikuwa na mikopo wakati wa COVID na kulikuwa na shida ya biashara, watu hawakuweza kupata pesa kutoka kwa biashara zao, wasiwekwe kwa orodha ya CRB, kwa sababu ukiwa kwa orodha ya CRB ni ngumu sana kupata mikopo kutoka pahali yoyote, kwa sababu kila idara, kila biashara ambayo inapatiana mkopo, kitu ya kwanza wanaangalia kabla ya kupatiana mkopo ni kuwa, je, huyu mtu analipanga pahali ingine ile anakopa, analipa? Na njia tu ya kujua kuwa analipa au halipi ni kwenda kwa CRB, unaangalia kwa register yao, unakuta huyu mtu kama analipa madeni yake. Ukikuta halipi, unajua hii ni hatari kupatia pesa, so hautampatia. So vile rais alisema ni kuwa kulikuwa kumepatianwa moratorium kutoka miezi kama 6 hivi kutoka wakati hii ugonjwa wa COVID ulipoanza, na hiyo miezi 6 ikaisha. So baada ya hiyo miezi 6 kuna wengi ambao walipata mikopo Ambao wameshindwa kulipa. Akasema sasa kwa the next miezi 12 hao pia hata wale wamewekwa tayari kwa hiyo orodha. Inajulikana vizuri sana kuwa sababu moja ambayo inafanya watu washindwe kulipa madeni yao ni kuwa biashara zingine zilianguka kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Kuna hoteli mingi sana ambazo zilifungwa. Kuna watu ambao wanafanya biashara ambazo ziko affected na curfew kwa sababu biashara zao ni za usiku na hizo biashara zimeanguka. Tumeona nyingi zimeuzwa kwa auction. So hawa watu ndio wamepewa muda ili waweze kufufua biashara zao, na wakifufua biashara zao waweze kulipa ile madeni ambao wako naye. Na rais akasema waondolewe kwa hiyo register ya CRB ili waweze kujipanga na waweze kulipa hizo loan. Nafikiri hiyo ni jambo la maana sana ambao rais wetu alifanya kwa wana biashara na kwa wale watu ambao wako na madeni madogo. Na hao pia ina affect wale ambao watu wamekopa pesa pengine hata carelessly, kwa sababu ukiangalia kitu kama hizi mobile lending, hii mobile lending haipatii yule ambaye anakopa time ya kutosha kujiuliza kama hiyo pesa ambayo anataka kukopa iko na maana au kwa ile biashara anaiweka iko na utaratibu ule utaifanya iweze kujilipa. Wengi ambao wanasumbuliwa na hizi madeni ya mobile loan, wengi kusema kweli hata ni wanafunzi, kwa sababu pengine amesikia njaa, kwa sababu ana date anataka kupatiana kupeleka mtu huko nje na hana pesa, anaona ile mzuri ni kukopa tu kutoka kwa simu.
Naam, ni mheshimiwa kutoka kaunti ya Kiambu Jude Njomo ambaye amekuwa akitueleza kuhusu kauli ya rais na manufaa yake kwa mwananchi. Wewe binafsi unadhani ni kwa nini Wakenya wengi wamekuwa ni wa kutegemea mikopo na ni vipi? Kwa sababu wamemalizia pale kwa kusema wengi ni vijana. Mtu anasikia njaa, ameona kiatu kizuri anataka kukinunua, lakini haswa tuna nidhamu ya kuchukua hii mikopo na haswa wale ambao wanalengwa wafanyabiashara. Ni vipi unaweza kujikwamua kipindi hiki ili usiwe kwamba unachukua madeni na kujiweka kwa taabu zaidi? Je, tunastahili kufanya nini? Ndiposa tuko na wataalamu hapa studioni kutupatia ushauri, lakini kwanza tuingie madukani, turudi na mengi zaidi.